Mwanadamu yoyote ana moyo wa nyama, mwanadamu yoyote anaumia. Kuna wakati uvumilivu unapofika mwisho, mtu anaweza akafanya chochote. Tunahubiri amani, tuendeleze amani katika nchi yetu, lakini tusivunje amani kwa sababu ya kutangaza watu ambao hawajashinda. Na mimi nasema bila woga, kama amani ya nchi hii itavunjika, CCM ndio watakuwa chanzo cha kuvunja amani, kwa sababu hawaheshimu matakwa na mawazo ya wananchi. Waache wananchi wachague wanayempenda. Na safari hii nawatumia salamu CCM. Kiza Mayeye nimechukua fomu leo tarehe 3 na ninakwenda kugombea. Sasa nishinde, alafu mfanye kama mlivyofanya 2020. Hatutakubali. Tumezaliwa mara moja, tumekuja duniani mara moja na tutaondoka mara moja. Tunataka haki, tumechoka. Lakini rai yangu kwa ndugu zangu walimu, mimi nimezaliwa na mwalimu, Mwalimu Mayeye alikuwa mwalimu, mnamjua. Lakini leo tuna walimu ambao mmekosa maadili kwa sababu ya kutafuta nafasi upandishwe cheo, unashiriki kuingiza kura feki na wewe ni mwalimu. Hatutawavumilia walimu wote msiokuwa na maadili. Tukakujua wewe ni mwalimu na unashirikiana na polisi, unashirikiana na CCM kuingiza kura feki, kudanganya matokeo. Safari hii hatumshtakii tena Mungu tukalia chumbani, tunamalizana na wewe hapo hapo.
WhatsApp wewe.
Tunakwenda kwenye siasa za mapambano, siasa za maridhiano. CCM hawako tayari kwa uchaguzi huru na haki. Na kama wangekuwa tayari kwa uchaguzi huru na haki, uchaguzi uliopita walipaswa waonyeshe haki. Wenye viti wa vijiji na vitongoji watakaoshinda watangazwe. Maana yake ni kwamba tunakwenda katika uchaguzi, yako mambo tunayalilia warekebishe. Jambo la kwanza, hatuwataki watendaji kusimamia uchaguzi wetu, ni makada wa Chama cha Mapinduzi. 2020 wako baadhi ya watendaji wa kata, kwa sababu walimdhulumu Kiza Mayeye kwa kutafuta nafasi na teuzi, wakawa wanajigamba kwamba mimi kata fulani niliingiza kura feki, mimi kata fulani watu walipiga hivi. Sasa mwaka huu jitangazie tena umeingiza kura feki kwa Kiza Mayeye, alafu uone tutakachofanya. Hatuwezi kubembelezana, hatuwezi kuogopa. Kama tumeamua kuwa na demokrasia, tumeamua kuwa na mfumo wa vyama vingi, acheni wananchi wachague wanayemtaka. Hawa wananchi ni watu wazima, wanapokwenda kupiga kura wakasema tunamtaka Musa, acheni Musa atangazwe. Na sisi ndugu zanguni, yawezekana mkazani dhambi ni kwenda kubomoa duka la mtu. Wewe kama unasali sala 5, unaingia kanisani, lakini wakati wa uchaguzi umeshiriki kuweka kura feki, wewe ni wa motoni kama watu wote.